Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza hii leo kufanya maandamano ya amani siku ya kesho kuelekea katika ofisi za mkuu wa mkoa kushinikiza kupatikana kwa kiongozi wa chama hicho Amani Manengelo ambaye anadaiwa kutekwa siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025. Kiongozi huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika baraza la vijana wa chama hicho mkoa wa Mwanza alipotoa kutekwa siku ya jana na vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. Hivyo hii leo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria kimetangaza kufanya maandamano ya amani kwenda kukutana mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kushinikiza kutoweka kwa katibu wa baraza la vijana wa chama hicho mkoa wa Mwanza. Akizungumza hii leo, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria Zakaria Obad amesema ya kwamba anawataka wanachama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Watanzania wote kujitokeza siku ya kesho jijini Mwanza kufanya maandamano huku wakiwa wamevaa t-shirt nyeupe kuhusiana na madai ya kutekwa kwa kiongozi wa baraza la vijana wa chama hicho Amani Manengelo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025. Taarifa za madai ya kutekwa kwa kiongozi huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilianza kusikika siku ya jana kwenye vyombo mbalimbali vya habari na hata viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baadhi yao waliripoti tukio hilo la madai ya kutekwa kwa kiongozi huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Mwanza. Martin Maranja Masesi ni mmoja kati ya wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania ambao waliripoti tukio hilo. Amani Manengelo ni kiongozi wa vijana wa Chadema mkoa wa Mwanza, katibu wa Bavicha mkoa wa Mwanza. Nimepata habari za kutekwa na kupotea Manengelo, nimesikitika sana kwamba vitendo hivi vinaendelea. Inaelezwa kwamba Amani Manengelo alitekwa na watu wasiojulikana siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 Misungwi jijini Mwanza. Ni nchi zenye utawala dhalimu za kidikteta zinaweza kuteka vijana wadogo ambao ni wapinzani wa serikali. Nafikiria sasa ni muda wa kuonesha vitendo dhidi ya maneno. Tuoneshe watekaji sisi sio kuku bandani. Yaitishwa maandamano makubwa ya kushinikiza watu wote waliotekwa na kupotea warejeshwe kwa haraka.